Tanzania. Kwa majina naitwa Halima Idi Nasoro, ni mjumbe mkutano mkuu CCM Taifa, lakini mjumbe mkutano mkuu UWT Taifa. Niko hapa mbele yenu kwa kazi moja tu. Tuna jukumu kubwa la kuwa wamoja na kushirikiana kwa pamoja kwenda kupiga kura za ndio tarehe 27. Tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Ni kesho kutwa tu, yaani ni siku baada ya kesho. Ndugu zangu, sio tumekaa tu hapa kwenye viti. Huu mkutano ni mkubwa sana, na tunachoenda kukifanya ni hatima ya maisha yetu, lakini ni hatima ya maendeleo ya mtaa wetu. Serikali inaanzia chini. Twendeni tukawape kura hawa wenye viti wetu. Kakaangu Abdillahi, naomba usimame, usimame. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi ndio chenye matumaini pekee kwa Watanzania. Sio tunaimba tu, tusiangalie tu kijani. Sitaki kuongelea upande mwingine. Tuwape kura hawa wenye viti wetu. Naombea kura za ndio. Ukichagua CCM unachagua maendeleo. Lakini kikubwa, ukichagua CCM unachagua amani na utulivu. Amani tulionayo wauza maduka, wananchi wote, ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Amani hiyo na utulivu tutaipata kwa kuwapigia kura hawa ndugu zetu. Tumeelewana ndugu zangu? Naomba nipige magoti kabisa. Nawaomba, hamna kitu kikubwa katika hii dunia kama amani na utulivu. Tuache yote. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa taifa CCM amefanya mambo mengi, diwani ameeleza, mwenyekiti Sada ameeleza, lakini kikubwa twende tukamrejeshee kile alichotupa kwa kuwapa kura hawa watu ili waende wakashirikiane naye. Naombea kura nyingi za ndio. Na hapa muondoke nalo hili, amani na utulivu. Acheni yote. Usimchague Abdillahi kwa sura, usimchague Ahmed au Mlei kwa sura. Hapana, inawezekana katika uongozi wao hawa ambao walikuwepo kwenye uongozi walikukera. Kama binadamu hakuna mkamilifu, yupo alokamilika? Tuwasamehe, tuendelee. Usiangalie Abdillahi huyu mweusi sana, usiangalie rangi yake, usiangalie kabila yake. Twende tukafanye hatima ya maisha yetu, hatima ya maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. CCM oye!